Vyombo vya habari nchini vimetakiwa kuandika habari zinazohusu wanawake ili kuhamasisha kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Zanzibar TAMWA, Dr. Mzuri Issa, wakati wa kupokea ripoti ya utafiti kuhusu baadhi ya vyombo vya habari vinavyoandika habari za wanawake katika nafasi za uongozi visiwani Zanzibar.
Lengo la mkutano huu hasa ni kuweka bayana utafiti wetu wa magazeti kuhusiana na jinsi gani wanaandika habari za wanawake. Kwa hiyo zaidi ni literature review ya yale magazeti na pamoja na vipindi ama stori za redio zilizotoka na TV kuhusiana na wanawake na pamoja na watoto wa kike. Kwa hiyo kama chombo cha waandishi wa habari ambacho tuna deal moja kwa moja na vyombo vya habari wanawake, lakini pia na masuala ya wanawake, na sasa hivi hasa tukiangalia hii issue ya wanawake na uongozi, tumeona ni tuangalie, na tuliangalia 2020, lakini tumeangalia tena na sasa hivi mwaka huu 2021, na ili kuweza kutanabahisha na kutoa mapendekezo kwa waandishi wa habari wenyewe, lakini kwa vyombo vyao pamoja na sisi mataasisi yanayohusika pamoja na wanawake kwa ujumla.
Aidha, amewataka wasimamizi wa vyombo vya habari kuwapa kipaumbele wanawake viongozi ili kuhamasisha wanawake wengi zaidi katika jamii.
Bado vyombo vyetu vya habari haviandiki hasa zile habari za wanawake na watoto wa kike za kuhusu uongozi na uchambuzi yakinifu. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri sana vyombo vya habari kuwa na mikakati maalum ya kuweka kitaasisi, ikiwemo kuwapa mafunzo waandishi wa habari, lakini pia kuwasimamia waandishi wa habari, lakini pia kuwa tunatoa tathmini mbalimbali, tunaangalia habari zao wanazoziandika na tunaona zina mapungufu gani na zinamsaidia vipi mwanamke kuweza kutoa hofu na kuweza kukabili changamoto za kwenye uongozi, na hivyo kuweza kuandikwa zaidi, lakini na kuweza kupata nafasi za uongozi wanawake wengi, kwa sababu kama tunavyoona pia wanawake bado ni wachache katika uongozi katika kila nyanja, siasa, lakini pia kwenye jamii pamoja na kuongoza taasisi mbalimbali. Kwa hiyo lengo ni hilo, na kama tunavyojua kwamba sasa hivi dunia yote pamoja na Zanzibar tunaenda kwenye 50-50. Je, hii 50-50 sisi sasa hivi tuko wapi, na vyombo vya habari vina nafasi gani katika kufikia ile 50-50?
Kwa upande wake, mkufunzi wa masuala ya habari Dr. Abu Rajab anasema bado wanawake hawana mwamko wa kujitoa kuweza kugombea nafasi mbalimbali, hivyo lengo la utafiti huo ni kuwasaidia wanawake kupata nafasi ya kujieleza ili kuondokana na dhana ya ubaguzi katika jamii.
Tumeona mambo mengi kwa sababu utafiti wenyewe unahusisha vyombo vingi. Kwa hiyo lakini kitu kikubwa tulichokiona ni kwamba pamoja kwamba hakuna ubaguzi, lakini wanawake ni katika nafasi za uongozi wako kidogo na wanasiasa wako kidogo. Kwa hiyo hata ile coverage yao imeonekana kwamba vile vile kidogo, lakini hakukuwa na suala la ubaguzi. Wamepewa nafasi zote. Wale wanawake ambao waliweza kujitokeza wako kwenye siasa wamepewa fursa zote, isipokuwa tu kwamba kuna baadhi ya wakati wao wenyewe wanawake wanakuwa wamejiweka nyuma, hawawezi ile kujitoa kuweza kuelezea yale masuala ambayo wanahusiana nayo katika masuala ya siasa, lakini unaweza kusema haki ipo. Sasa huu utafiti huu lengo lake hasa ni kutaka kuangalia jinsi gani kuwasaidia wanawake kuweza kuwa na kupata nafasi ya kujieleza na kusikika katika time zote za wakati wa kampeni, wakati wa shughuli zao za uongozi, ili waweze nao wasikike.
Sada Hamadi Ali kutoka Jumuiya ya Watu Wenye Ulemavu Zanzibar anasema waandishi wawe tayari kutekeleza majukumu yao ili kuwasaidia watu wa chini kupaza sauti zao.
Kusema kweli ni kizuri, lakini pia kimetoa msisimko kwa sababu lengo ni kuweza kujua labda wanafanyaje, labda kwa mimi nimekiona kama Waandishi au labda wenyewe TAMWA na wadau wengine kuhusiana na masuala ya habari, pengine zaidi zinazozungumzia mwanamke au nini. Lakini kwa utafiti wao wameona zile habari ni kidogo ambazo kwa zinazungumzia mwanamke, bali habari nyingi zinazungumzia wanaume na zaidi viongozi. Mimi mtu wa chini hainigusi, lakini kiongozi kama kiongozi, leo kuna msafara bwana wa kiongozi fulani, waandishi huu lakini wakija kiambua bisada huku ana watoto wenye ulemavu wa akili, hebu twendeni tukajue nini kakifanya, kidogo inakuwa ngumu. Sasa mimi kwa upande wangu nikasema, kwanza kitu chochote ukipende ndani ya moyo, yani kwa udhati, kwamba mimi nataka kazi yangu hii ya uandishi, lakini nipende ndani ya moyo, lakini nijitume na niweze kujitolea zaidi ili kuzipata zile habari ambazo kwa zitasisimua watu wengine walioko mitaani kule au sehemu nyingine. Lakini usione aibu kupewa habari ukaogopa, kwa sababu ukasema bwana mimi mwandishi fulani labda mpelekee. Wewe ni mwandishi, sisi tunakuangalia wewe, usiogope kumripoti hata kama ni kiongozi, mripoti yeye mwenyewe ukifukuzwa, lakini umetetea haki yako na kesho utaikuta ile haki.
Mkutano huo umejumuisha wasimamizi wa vyombo mbalimbali vya habari visiwani Zanzibar, ambapo umetoa ripoti ya utafiti mdogo uliofanywa kwa gazeti la Mwananchi na shirika la magazeti la serikali la Zanzibar Leo na kubaini habari za wanawake bado ni kidogo ukilinganisha na habari za wanaume. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.